Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saidi Musa, wengi hupenda kuniita Huraira. Ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanakasida Tanzania, pia ni muasisi mkuu wa umoja huo ambao makazi yake makuu yapo Buguruni kwa Mnyamani, chini ya mlezi Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salim. Lengo kubwa la kuunda au la kuanzisha umoja huu ni kuzikusanya nguvu za wanakasida pamoja ili kuweza kuyaendea yale ambayo tumeyatarajia au tunayatarajia kufikia pale ambapo tunapopataka. Kwa ufupi tulianzisha umoja huu wa wanakasida kwa kumbukumbu zangu na wanachama takriban 35, miongoni mwao nikiwepo mimi ambaye niliwaita hao wenzangu, akiwepo Ahmad Shauki, akiwepo Fadhili Masanza, Muhammad Makata, Alhabib Hassan, Arafa Hussein, Arafa Sanjari, Imamu Taki, Hafidhi Ngozi na wengine wengi, wakina Rahma Kigola, wapo wengi kweli. Lakini wapo baadhi yetu ambao walituacha katika safari ile, lakini bado tupo, tunaendelea na gurudumu hili kwa ajili ya kuyatafuta mafanikio. Yapo mafanikio ambayo tumeyapata kwa uchache wake, lakini tunaweza tukasema ni makubwa kwetu kwa kuwa tumepiga hatua kubwa. Mafanikio tuliyopata, kwanza tumeweza kupata kutambulika, japokuwa si kwa ukubwa huo, lakini tumepata kutambulika na baadhi ya taasisi, tumepata kutambulika serikalini, tumepata kutambulika mpaka nje ya nchi, Kenya, Rwanda, Burundi zinatufahamu, na tunao mawakala au tunao watu ambao tunawashirikiana nao kutoka nchi hizo. Na mafanikio mengine tumeweza kuleta kasida karibu, yani wanakasida kuwa karibu na jamii, kuwa karibu na medias, kuwa karibu na mambo yale ambayo sisi tulikuwa tunayatarajia. Kwa hiyo hizo ni faida chache ambazo tumeweza kuzipata. Na changamoto ambazo tunakabiliana nazo, kwanza ni ukosefu wa vitendea kazi. Ukosefu wa vitendea kazi kwa maana kwamba taasisi tuna mipango mikubwa ambayo tunataraji kuifanya, ikiwa ni pamoja na kuwa na studio yetu kama taasisi ambayo wanakaswida wataweza kurekodi pale na kufikisha ujumbe wao pale kwa gharama ambazo zilizokuwa nafuu, kuwa na production ya video na vifaa vyote ambavyo vilivyokamilika. Hiyo ni changamoto ambayo tunayo. Na changamoto nyingine, mpaka sasa bado hatujaweza kumiliki ofisi ya kwetu ambayo ikatambulika kama hii ni ya UWAKATA. Bado tupo kwenye jengo la mtu. Kwa hiyo hizo ni changamoto zetu ambazo tunataraji kutatuliwa na watu kama nyinyi ambao mnatutazama, ikiwa mtatudhamini au mtatupa nguvu kwa ajili ya kuweza kufanikisha mambo muhimu kama haya. Pia tumeweza kuandaa matamasha takriban matano ambayo nayo yalisababisha kwa kiasi kikubwa sisi kuweza kufahamika. Tulifanya la kwanza Al-Haramain, ikiwa ni ufunguzi rasmi wa taasisi yetu ya UWAKATA. Tukafanya Mnazi Mmoja, ambalo ili la Al-Haramain tulikadiria watu ambao walioweza kufika takriban watu 1000 mpaka 1300. La Mnazi Mmoja tulifanya la mwaka mpya wa Kiislamu Hijiria, mwaka jana tulipata watu takriban 3500 mpaka 4000, na lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Tanzania, na tulihudhuriwa na mabalozi wengi wakiwemo balozi wa Kuwait, wa Palestina, balozi wa Misri, walikuwepo watu wengi mashuhuri. Na tukaja tukafanya tamasha la tatu lilikuwa Benjamin pale. Hilo Tulikadiria watu ambao walikadiriwa kufika takriban 7,000 mpaka 7,500. Tukaja tukafanya tena Mnazi Mmoja Idi Elfitri ya mwaka huu 2017. Tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kujitangaza kwa kiasi hicho, japo si sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tutatuliwe, kama yupo ambaye atakayeweza kujitokeza kuunga mkono jitihada hizi, basi tutamshukuru sana. Na malengo yetu kufikia katika level ambazo za international, kwa uandaaji wa kaswida, kwa ikiwa audio, video zote tunataraji kufikia level za international, ili mradi kazi zetu ziweze kufika mbali. Kwa hayo machache nadhani nitakuwa nimewasilisha. Kwa yule ambaye atakayehitaji kujiunga na taasisi yetu, taratibu ziko simple tu. Ataonana na uongozi au atakuja Buguruni hapo au atawasiliana na mimi katibu kwa namba 0716556595. Atakuja, atachukua fomu, atajaza fomu. Baada ya hapo atapewa taratibu, atapewa katiba isome, atajaza fomu, kisha atapewa taratibu za mambo tunavyotakiwa kuyaendesha. UWAKATA tunachukua watu wengi, si lazima mwimbaji. Ndani ya UWAKATA tuna watunzi wa kaswida hawaimbi, tuna waimbaji hawatungi, tuna wapiga vyombo, tuna macameraman, tuna maproducers, tuna wapishi, tuna wapambaji, tuna watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tuna waandishi wa habari. Kwa hiyo ni wale kadri ambavyo yule mtu ambaye unahisi kwamba nina kitu ambacho kinaweza kikaisogeza UWAKATA katika fani hii ya kaswida, basi sisi tunakupokea kwa mikono miwili kabisa, tuje tuliendeleze gurudumu letu inshallah.